Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa namna ambavyo unaona ni muhimu sana sisi watu wa CCM kama chama tawala kuwepo katika matukio makubwa kama haya. Mngeweza kufanya wenyewe tu hata bila kutushirikisha sisi na ikawezekana, lakini unaona umuhimu wa kufanya hivyo, na si wengi wanaoamini kwamba kufanya hiyo ni muhimu sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wengi waliopata mikataba hii ya kufanya hii kazi. Niwapongeze kwa sababu ni kweli wanakwenda kutekeleza azma yetu ya utoaji wa maji katika vijiji na mijini kama ambavyo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi. Ni kweli kwamba baadhi yetu wanasema sasa CCM hapa anatafuta nini? Lakini lugha rahisi kabisa ni kwamba katika nchi yetu hatujawa na vyama ambavyo havitokani na hatujawa na serikali ambazo hazitokani na vyama vya siasa. Ni kwamba baada ya uchaguzi chama ambacho kimeshinda huwa kinaunda serikali na kukabidhi ilani yake. Na moja ya ilani ambayo sisi tumetaja vipaumbele vyetu ni pamoja na maji na huduma zingine. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Hassan Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba ilani yetu sisi inatekelezeka na kwamba huduma ambazo sisi tulikuwa tumeahidi kwa wananchi zinatekelezwa na hivyo kutuvisha nguo. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa msisitizo mkubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa wenzetu waliofanikiwa kupata kazi hii, kufanya kazi ili mwenzetu katika vitu ambavyo wanapanga kufanya viweze kufanikiwa. Na moja ya changamoto ya miradi hii ambayo inaendelea kufanyika katika maeneo mengi nchini, si kwetu tu hapa, ni kwamba imekuwa ikifanyika nje ya muda wa mkataba. Nadhani makandarasi wanaifahamu hiyo, nje ya mkataba wa muda wa makubaliano. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na mimi nishauri tu, nadhani mhandisi wa maji yuko hapa pia, katika kila project huwa hata inataja kwamba katika mradi huu kwa wakati wote tukifika tutamkuta mtaalamu fulani kwenye mradi fulani anasimamia kazi. Lakini unafika kwenye mradi unakuta tu mtu unamuuliza maswali yote hawezi kuyajibu. Kwenye miradi mikubwa kama hii na ambayo ni very sensitive, tunataka ni vizuri kabisa kama CCM tuone kwamba inatekelezwa na watu wanapata huduma zilizokusudiwa. Lakini ukiacha na mambo yote hayo, tungehitaji ubora wa miradi, watumie material ambazo sasa zikadumu, hasa lifespan ya mradi. Na tunaamini kabisa kwamba jumla ya mali za tajiri ambazo zinakaa kwa muda mrefu ndizo ambazo huwa zina determine utajiri wake. Sasa the same applies to CCM, kwamba kama tutakuwa tunaendesha miradi mingi ambayo haiwezi kudumu kwa muda mrefu na pengine haifikishi kiwango cha utoaji wa huduma, tutashindwa baadaye kuja kujinadi kwa wananchi kwamba tulifanya nini, kwa sababu miradi yetu yote itakuwa imeharibika. Kwa hiyo tunaomba sana kuzingatia viwango na ubora wa miradi ambayo tunaifanya katika maeneo yetu, ili haya mambo ambayo tunataka kuambia wananchi yaonekane kama inaonekana. Kwicha kwa muda lazima zitajwe sababu gani ambazo zinasababisha mambo haya yasifanyike. Lakini ukiacha yote hayo, tunaishukuru sana serikali na chama kina matumaini makubwa sana na serikali yake, kwa sababu kazi ambazo mmekuwa mkizifanya zimekuwa zikionekana na wananchi wanajua kwamba mnafanya nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru sana kwa hilo na tunaomba muendelee kufanya hivyo na mshikamano. Kazi ya kiongozi ni kuongoza njia, lakini kazi ya kiongozi pia tunasema ni kuwasiliana, yani kwenda communication ambayo inafanya wananchi wajue kwamba CCM ndio haya yanafanyika chini ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho ambacho kimetoa ilani kwa ajili ya wananchi na mambo mengine. Baada.